Ya Mungu, huenda ikawa ni ukweli, brother ya Karangu Muraya ni kutolewa, alitolewa kafara. Hmm?
Niĩ ndĩ mũtego-inĩ mũritũ mũno na ndiramenya ngũhota atĩa gũgwĩkũra.
Kwa sababu niambie, hii mbuzi ilikuwa inachinjwa. Hmm? Hii voice note yenye imetolewa yake mwenyewe ya huyu brother ya Karangu Muraya akiongea akisema ako kwa shida. Nataka guys uisikilize vizuri, na kwa wale waelewi Kikuyu vizuri, nataka niwapitie tu juu juu muelewe ni nini huyu brother wa Karangu alikuwa anajaribu kumaanisha. Hmm?
Twanyitanire na Karangũ gũtinia mbũri mũtwe. Ndacokire kwĩrwo atĩ ũguo ngwĩka atĩ ũguo twanyitanĩra atĩ nĩ mwĩhĩtwa ndanyua. Atĩ ingĩgacoka online atĩ anga kũmũrumithia, atĩ anga nĩngacoka anga wĩra-inĩ wake, atĩ wĩra-inĩ wa Njeri kũmũrumithia, atĩ anga no atĩ mbũri ĩrĩa, atĩ muoyo wa mbũri ĩrĩa, atĩ anga thakame ĩyo ĩkandĩa anga ndũ. Rĩu niĩ rĩu ndĩna guoya na mũtũrĩre wakwa ngarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ma ngwĩka.
Kwa sababu huyu kijana alikuja after hii, hata si baada ya yeye kugonjeka. Hii ni baada ya yeye kufanya ile kafara, ile mbuzi yenye aliitwa kuchinja, na yeye mwenyewe akapewa kisu. Huyu ndugu ya brother ya Karangu akapewa kisu akakata kichwa, na baada ya kukata kichwa ndo baadaye, baada ya kukula nyama na kukaa kutulia, ndo anapata anapigiwa simu akaambiwa ati unajua hiyo mbuzi yenye ulichinja yenye tumekula nyama ilikuwa ni madhabahu. Ndo maana unasikia wanasema pale Kigogona ilikuwa ni madhabahu fulani, na hiyo madhabahu ilikuwa inamaanisha hivi na hivi, uache kuingilia biashara ya fulani, uache kuongelea mtu fulani na uache kufuatilia maisha ya mtu fulani. Ndo akakuja kurealize kuna a very big mistake amefanya, kuna blunder imefanyika, amejipata amejiingiza kwa madhabahu yenye itamshinda kujitoa guys.
Igua gũkaya gwakwa Jehova, kĩrĩro gĩakwa.
Hmm? Na ndo maana nilikuwa nashindwa, nikauliza, hata mimi nikauliza, tangu lini mimi nimeishi hii maisha yangu yote sijawahi sikia mtu amekufa na hiccups guys? Ama umewahi sikia mtu ati mahali amekufa na hiccups, ile kitu inashikanga mtu ya kufanya hiyo yenye mtu anakuanga ati oh, mara umekula, kwa sababu hiyo kitu ilikuwa inashika watoto, na unasikia mama anakuambia hebu kimbia uchukue maji pale ukunywe, uache kupiga hiyo ma hiccups. Hmm? Na mtu anakunywa maji na inaisha.
Mimi hata mniambie aje, hata mniambie nini, Kagema hajakufa kifo ya Mungu. Hata mkiniambia nini, ati hiccups. Hiccups. Ah, hiccups, aha.
So mimi nimeshindwa, nimeshangaa brother ya Karangu Muraya guys amekufa. Wale wajejua. Very sad, may his soul rest in eternal peace. Hmm? So brother ya Karangu Muraya amekufa ghafla sana, kifo ambaye imestua kila mtu hapa online, amebaki akishangaa which kind of death is this?
Immediately vile alitoka Mombasa, Kagema alianzanga kusikia akiwa numb on one side. Alianza kusikia akiwa numb on one side. Then akaamka akipuke. Kampeleka Plainsview. From there tukampeleka Kenyatta.
Kwa sababu kijana ametoka pale Mombasa, kijana ndugu ya Karangu Muraya, wale wanamjua mafans wake, is a content creator, anapiganga makomedy pale hivyo ni nini nini, anafurahisha watu, huwa ana act the character of mama ya mama hivi ya ladies, anavaa manguo za ma ladies, anapigia watu content safi. Ukiangalia content zake unacheka, unafurahia, a very young soul, a nice soul, a happy soul. Hmm?
Nĩ sister yakwa ũrĩa mũnini. Yeah.
Okay.
Rĩu ngĩoya wa Cecilia. Nĩkĩendete mũno kwa act. Rĩu niĩ meciria makwa rĩ, ona itamũrĩtie kana ona itarĩ ndamũria kana no tũ act nake rĩ, ndũire rĩtwa rĩu atĩ mũthenya ũmwe no atuĩke ta Cecilia. Rĩu nyambe thondeke rĩtwa wa Cecilia.
Nawe ũtuĩke wa Cecilia. Ĩĩ.
Yeah.
Ũguo wathondekaga brand wĩna meciria ma your sister.
Yeah.
Okay. Wa Cecilia nĩ mũtumia ũhana atĩa? Nĩ mũtumia wa gĩthemba kĩrĩkũ? Kũrĩ atumia tũiguaga atumia ega, atumia ahoreri, atumia akari, atumia maragi. Wa Cecilia nĩ mũtumia wa mũthemba ũrĩkũ?
Wa Cecilia nĩ mũtumia mwega mũno.
Okay.
Ndarĩ ũru na andũ. Yeah. Na aragia ũhoro wa ma.
So huyu kijana ametoka pale Mombasa ghafla, after kutoka tu Mombasa akaanza kushikwa na ma hiccups yenye isimami. Hmm?
Akaanza kupiga mahiccups kidogo kidogo, ati imezidi, amepelekwa pale hospitalini kidogo kidogo hivi, amewekwa ya ICU kidogo kidogo, mtoto wenyewe maskini wa Mungu ameaga dunia. Na hapo hapo kukufa dunia ndo watu wakakuja kwa comment section, oh, baada ya Karangu Muraya mwenyewe kupost pale kwa page yake, Triza akakuja akapaste, akapost AC, nani huyu AC, Tata AC akapost, yani wale marafiki wake close friend wenye walikuwa wanajua pia wakapost. Na pale ndo nikashangaa, unaenda kwa kila comment wanasema hapana, huyu kijana ametolewa kafara, huyu kijana ametolewa damu, huyu kijana amepeanwa. Hakuna venye mtu anaweza kufa kifo tu hivyo ya haraka haraka. Until guys the voice note ikatolewa, sauti yani the voice call yenye kijana mwenyewe alipigia someone very close, the phone call akimwelezea what really happened kwa maisha yake, na anahofia anything bad inaweza enda kutendeka. Na kijana mwenyewe anaelezea vizuri, anasema aje, yeye aliitwa mahali akaitwa sherehe. Akapitiwa akaambiwa, kuna sherehe hapa hivi, na aliitwa na brother yake mwenyewe Karangu Muraya. Tutaki kusema ni nani fulani amemtoa. That is none of my business. But what we focus here ni nani huyu amehusika kutoa huyu mtoto kafara. Kwa sababu kijana ameitwa, akasema ameitwa sherehe. Wakati aliitwa sherehe, akafika sherehe akapata mbuzi iko pale, kondoo imeandaliwa, na hiyo kondoo ilikuwa ijechinjwa. Huyu kijana akaambiwa, okay basi kwa sababu kondoo ijechinjwa na mchinjaji hayuko, ndio hii kisu, chukua kisu, hebu chinja hii kondoo tuandae nyama, tupikange nyama because the nyama huwa ina take the long time kuiva. Kijana akajua, basi si ni sherehe kama kawaida. Yeye akakubali, akachukua kisu, akaenda akakata kondoo shingo, wakachinja, wakapiga sherehe, wakakula. Baada ya kupiga sherehe kukula, yeye hata hakushughulika kuuliza hii party, hii sherehe ni ya nini? Hii sherehe ni ya nini? Hii mbuzi inachinjwa ya nini? Na hii ni nini hii inaendelea? Hakushughulika, aliona tu basi ni bash kama ile masherehe zingine. Alafu isitoshe watu ambao wamemuita ni brother yake na bibi ya brother yake na watu wenye wanajua, anaona au na huyu sinamjua, basi hii hata ungeshughulika. Yani hakuna kitu angesuspect pale ati kuna kitu inaendelea. Kijana akakata kondoo shingo, akaichinja, akakula, wakakula nyama. Baada ya kukula nyama, ndo huyu brother ya Karangu Muraya anakuja baadaye, anapigiwa simu. Guys, ladies and gentlemen, my name is Biggie hapa hivi ndani ya BIGY TV. Anakuja anapigiwa simu, anaambiwa aje, ati hiyo kondoo yenye umekata shingo ilikuwa ya madhabahu. Na madhabahu wenyewe ilikuwa na kiapo, na kiapo chenyewe ilikuwa ni wewe usiwahi fuatilia biashara ya mtu fulani. Usiwahi ongelea mambo ya mtu fulani kwa social media. Unaona? Ndo kijana akakuja kurealize amejiingisha kwa blunder, na mpaka akawauliza, what if it happen nimefanya hivyo? Akaambiwa if you speak, uende against that kiapo na hiyo madhabahu utakufa. So kijana akajipata ameingia kwa blunder enye ati ndo ajitoe pale, walikuwa na claim kuna kitu fulani alifaa pia na yeye atoe ili wamtoe kwa hiyo madhabahu yenye amejiweka. Mna get? Na sasa unapata kwa hiyo video alikuwa anasema just give me time, munipatie muda kidogo nijipange, kwa sababu kitu ambayo alikuwa anamuitisha ni kitu kubwa yenye yeye mwenyewe angeweza kuiachieve in that time guys,
Atĩa? But sasa mi nipeni time, ndikwamba ndigũka ũmũthĩ, nipeni tu time nijue.
angeweza kuiachieve. Ndio kijana akajaribu kusema basi munipatie time nijipange, because hii kitu amejipata kwa amefanya madhabahu, amechinja mbuzi, amemwaga damu, na akienda against hiyo damu inamrudia yeye, inamkula, inamwangamiza. Yani that blood inakam, inafanya revenge. So kijana kama bado anajaribu kujitengeneza, anajaribu kujipanga ili aende ajitoe kwa hiyo madhabahu yenye aliingishwa bila yeye mwenyewe kujua.
Kwa hiyo sacrifice yenye ametoa, kwa hiyo kiapo yenye amewekwa bila yeye mwenyewe kujua. Amejipata kwa hiyo ngori, na hiyo ngori yenye amejipata anajaribu kujitoa, time ikakuwa too late. Kijana ametoka pale Mombasa, amerudi kidogo kidogo, ameanza kupiga mahiccup, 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 non-stop hiccups. Ameenda amelazwa, amekufa.
A hiccup looks simple, just a small sound. But inside your body, a muscle suddenly spasms. Sometimes it begins when your stomach expands after eating or drinking too fast. The irritation travels through a nerve connected to your brain, and a signal is sent to your diaphragm. It contracts violently and pulls air into your lungs, but your throat closes at the same time. Air hits your vocal cords. Hic. The reflex repeats a few times. Then the signal fades and your breathing returns to normal. A hiccup isn't a sound, it's your nervous system resetting your breathing.
Baada ya kukufa tukaona brother yake Karangu Muraya akakuja pale akaposti akasema, bro, uliniahidi hii na hii, uliniambia hautani disappoint, but you disappoint me. Why Karangu is feeling that her brother disappoint her? Ni nini hiyo yenye alitaka brother yake afanye yenye ana feel ni kama amemdisappoint, guys? Kwa sababu kuna mambo mengi inaongelewa pale kwa mtandao. Ukienda comment section ndo unajua watu wanajua zaidi ya venye tunajua. Watu wa comment section wanajua a lot, guys. Na ndo nawaambianga kila siku, hebu jaribuni, mnaenda unasoma comment section, unaenda una comment, unaandika hapo kitu wewe unajua. Wacha kuambia mtu oh you don't know, oh you unasema uongo. Andika ukweli yenye wewe unajua basi. Because the comment section wanasema, wale watu wanasema kuna nyungu imepatikana, ilipatikana kwa nyumba ya huyu kijana before akufe, the brother of Karangu Muraya. Kuna nyungu ilipatikana kwa nyumba yake, na akaulizwa, kuna hii nyungu imepatikana hapa na inakaa iko na mafupa za watu, hii nyungu ni ya nani? Unajua about this nyungu? Akasema hapana, mimi sijui mambo ya nyungu na sijawahi nunua nyungu. Na kwenda kuchunguza, that nyungu ilikuwa na mafupa za zile kondoo walikula kwa ile sherehe. Guys, life is spiritual. Life is very spiritual. How that happened? Ni nani huyo alipeleka hizo nyungu kwa nyumba ya huyu kijana? Eh? Na ndio maana unaona watu hawatulii na watu hawaamini the brother to Karangu Muraya amekufa the nini? Ati amekufa the natural death. Hakuna mtu hata mmoja anaamini. Kila mtu amekataa kuamini, kila mtu anasema hapana, huyu kijana ametolewa kafara. We don't want to hear anybody opinion. Tutaki kusikia mtu yoyote anajitetea anasema oh, Mungu akipenda amependa, we love him, tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Hakuna mtu anataka kusikia story kama hiyo. Watu wamekasirika, watu wanasema huyu kijana wamemtoa kafara, wamemtoa sadaka na mtu. Kuna mtu amemtoa maisha yake, ameona nyota ya kijana imeanza kung'aa, kijana ameanza kupata mafans, watu wameanza kupenda content yake, wameanza yani, huyo mtu aliona kijana anaenda kuingia kwa another level, akaamua kumwangamiza. Na unajua hakuna kitu mbaya kama kugo against madhabahu. Wale watu wanajua about spiritual things watatuambia hapa hivi. They will tell us. Kama ushafanya madhabahu, umeweka maagano fulani na ya kishetani ya kigiza, kama umeijua ama uijui, ukijaribu kwenda against, lazima kikurambe, lazima ikurudie, lazima icome back kwake, kwa sababu ni nyinyi mulichinja, mukamwaga damu, mukaita mashetani kutoka kuzimu zikuje ziwafanyie kazi fulani, alafu unajaribu kuibetray. So kuibetray lazima ipite na wewe, lazima ipite na damu ya mtu. Oh my God. Hey! Sasa ni nani huyu amefanya hii kitendo? Because in that audio ametaja mtu fulani. Will be possible that guy Huyo mtu ndo muhusika mkuu. Oh my God. My name is Biggie, BIGY TV. Sina mengi.